Diplomasia ambapo Tanzania na Malawi zimetiliana saini makubaliano ya ushirikiano katika sekta za usafiri wa anga na kushirikiana katika mashauriano ya kisiasa na kidiplomasia. Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Augustine Mahiga, amesema kuwa mikataba hiyo miwili ya ushirikiano ni kati ya mikataba 10 ambayo iliyotarajiwa kusainiwa. Kwa taarifa zaidi na Hosea Cheo.
Mkutano wa ushirikiano wa Tanzania na Malawi unaoendelea hapa Lilongwe umeshuhudia tukio la kihistoria la utiaji saini makubaliano yanayowalenga wananchi wa nchi hizi mbili, Tanzania na Malawi.
Leo tumesaini mikataba mikubwa miwili, moja ni ushirikiano wa kisiasa na kidiplomasia na mwingine ni kuhusu usafiri wa ndege kati ya nchi hizi mbili. Bado kuna mikataba mingine minane ambayo wataalamu wataendelea kuizungumza, lakini kwenye minutes za mkutano kumeelekea kwamba kuna makubaliano ambayo yatajitokeza hivi karibuni. Kubwa litokanalo na mkutano huu, mbali na hizi sekta za ushirikiano ambazo tumezipitia, ni kwamba kumekuwa na hali nzuri ya kisiasa, na ikumbukwe kwamba ni wiki iliyopita tu wakuu wa nchi hizi mbili, marais wetu, Rais Mutharika na Rais John Pombe Magufuli, walikutana kule Addis Ababa, wakasisitiza na kutuagiza kufanya mkutano huu wa ushirikiano haraka iwezekanavyo.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa wa serikali ya Malawi, Francis Kasaila, anasema kutiliana saini mikataba hii miwili kutafungua milango kwa Watanzania na raia wa Malawi kuchangamkia fursa za kibiashara.
Kumekuwa na mapungufu ya hapa na pale, hasa kwa upande wetu wa Tanzania katika ndege zetu kufanya biashara inayoeleweka. Kwa hiyo natumaini kwa mkataba huu mashirika yetu ya ndege yataangalia uwezekano wa kuanzisha safari.
Katika kila eneo la makubaliano ambalo tumefikia ni kwamba kuna time frames. Kuna time frames za miezi 3, kuna time frames za muda mrefu sana, ni kama hapo miezi 6. Lakini time frames hizi zitatupa uwezo wa kuweza kutathmini utekelezaji wa maeneo yote ya makubaliano.
Tanzania na Malawi zinafikia makubaliano haya ya ushirikiano ikiwa ni utangulizi wa mazungumzo na serikali ya awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2003. Huenda makubaliano haya yakafungua ukurasa mpya wa uhusiano wa nchi hizi mbili.
Lengo letu ni kuona kwamba Malawi na Tanzania zinaendeleza mahusiano mazuri ambayo yameasisiwa na waanzilishi wa mataifa yote haya.
Wengi walitarajia kwamba ajenda ya tofauti zilizopo katika mpaka wa Ziwa Nyasa zitaibuka katika mkutano huu, lakini waziri mwenye dhamana na mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa amesema ajenda hii iko kwa wakubwa wa nchi hizi mbili, kwa kuwa serikali hizi ni mpya. Matarajio ya wengi ni kuona tofauti hizi za mpaka wa Ziwa Nyasa zinahitimishwa. Kutoka hapa Lilongwe nchini Malawi, mimi ni Oseche wa TBC.